Siku kama ya leo miaka 111 iliyopita, sawa na tarehe 27 Mei ya mwaka wa 1910, anakumbukwa Robert Koch, mgunduzi mahiri wa vijidudu maradhi aina ya bakteria vinavyosababisha ugonjwa wa kifua kikuu. Leo katika kumbukumbu tutauangazia ugonjwa wa kifua kikuu na namna ambavyo uligunduliwa, lakini pia namna ambavyo jamii na wataalamu walivyofanikiwa kukabili ugonjwa huu katika maeneo mbalimbali duniani. Dr. Robert Koch amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 67 tu, lakini daima anaendelea kukumbukwa kwa namna ya kipekee alivyoweza kugundua vijidudu maradhi aina ya bakteria, lakini pia anakumbukwa kwa namna ambavyo alivyokuwa tabibu mashuhuri wa Kijerumani wakati wa uhai wake, na aliweza kugundua chanzo cha maradhi ya kifua kikuu, ama kwa lugha nyingine waweza ita TB. Mtaalamu huyu alikuwa daktari wa viumbe vidogo, anatajwa kuwa mgunduzi wa wakala maalum wa magonjwa ya kuambukiza ikiwa ni pamoja na kifua kikuu, kipindupindu na kimeta. Na toka wakati huo mtaalamu huyu akachukuliwa kama mmoja kati ya watu muhimu na waanzilishi wakuu kabisa wa bakteria. Dr. Robert Koch alianza kujihusisha na kufanya utafiti mkubwa juu ya sababu au vyanzo vya kutokea kwa baadhi ya magonjwa kama vile kipindupindu, kimeta na kifua kikuu baada ya kuhitimu tu masomo yake ya kitaaluma ya tiba. Na mwaka wa 1882 Dr. Robert Koch alifanikiwa pia kugundua vijidudu maradhi vinavyoitwa Mycobacterium tuberculosis vinavyosababisha ugonjwa wa kifua kikuu. Na ili kukamilisha uchunguzi wake wa matibabu, Mjerumani huyo alisafiri pia katika nchi za Afrika Kusini, Misri na kule India na kujionea hali halisi ya magonjwa mengineyo maarufu katika maeneo hayo kama vile malaria. Dr. Koch wakati wa uhai wake pia alifanikiwa kugundua mbinu nyingi za ubunifu katika microbiology pamoja na kufikia kuwa wa kwanza kutumia lensi ya kuzamisha mafuta, kondesa na microphotograph katika microscope. Baadaye aliteuliwa kama mshauri wa serikali katika ofisi ya afya ya Empire mnamo mwaka 1880 na alipandishwa cheo cha juu kabisa mnamo mwaka 1882 kuwa mkurugenzi wa taasisi ya usafi na mwenyekiti, lakini pia profesa usafi wa kitivo cha tiba katika chuo kikuu cha Berlin mnamo mwaka wa 1885. Na taasisi ya Royal Prussian ya magonjwa ya kuambukiza baadaye pia ilipewa jina la taasisi ya Robert Koch baada ya kifo chake mnamo mwaka wa 1891. Aidha, katika mwaka wa 1905 Robert Koch alitunikiwa tuzo ya Nobel katika uwanja wa tiba. Daima ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake mkubwa kwa namna ya kipekee alivyoweza kugundua vijidudu vya kuambukiza na kupelekea kuwa ndio chanzo cha kutafuta tiba halisi ya kuweza kuvikabili vijidudu hivyo katika maeneo mbalimbali kote duniani. Robert Koch alifariki dunia tarehe 27 Mei, siku kama ya leo mwaka 1910, miaka 111 iliyopita. Koch ni mgunduzi mahiri wa vijidudu maradhi aina ya bakteria vinavyosababisha ugonjwa wa kifua kikuu.